Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amewahimiza wakaazi, hasa wale wanaishi katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko, kuhamia maeneo salama kabla ya mvua inayotarajiwa ya El Nino.
Kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa kaunti 16 nchini ambazo zimeorodheshwa kama maeneo hatari na yanayohitaji maandalizi ya kutosha kabla ya mvua. Mengi tuyapate katika mseto wa kaunti.
Kulingana na Mung'aro, idara ya kukabiliana imeweka mikakati ya kukabiliana na athari za mvua ya El Nino ikiwemo mashua za uokoaji, chakula kingine muhimu.
Mkae mahali ambako mtakuwa hatuwezi poteza maisha. Tumeweka vijana wengi ambao watasimama kando kando ya mto kama wakina Francis na wengine ambao watakuwa kazi yao ni kuangalia kwamba watu hawavuki mto Galana ovyo ovyo, kwa sababu hataki kupoteza maisha.
Katika kaunti ya Busia, waziri wa kawi Opiyo Wandayi amesema shilingi bilioni 1.46 zimetolewa kwa ajili ya kuunganisha umeme kwa zaidi ya nyumba 17,000 kote nchini.
Na kwa hivyo serikali ikishatekeleza miradi za stima, ni jukumu la kila mwananchi to take care of the infrastructure. Kuna wahalifu wanakuja usiku, wanakata nyaya za stima, wengine wanaharibu transformers. Lazima sisi wote tukae macho.
Kwingineko, shughuli za uchukuzi zilisitishwa mjini Kakamega baada ya waendeshaji tuktuk kufunga barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega, wakishutumu matamshi ya mgombea wa useneta wa Kakamega Brian Lishenga ambaye alionekana kuwatishia waandalizi wa mpango wa uwezeshaji wa wanatuktuk uliopangwa kufanyika kesho.
Tunaomba Lishenga awachane na kuvuruga mikutano yetu ambayo tunataka kufanya. Tumetafuta hii mambo ya empowerment karibu mwaka mzima ikiwa ina bounce. Mwenyezi Mungu ametusaidia, imefika saa hii, yeye anakuja kutuambia ya kwamba anataka kuweka demonstration Saturday.
Hayo yakijiri, zaidi ya wasimamizi 80 wa hoteli katika kaunti ya Bungoma wamepata mafunzo ya siku 2 kuhusu ustawi wa sekta hiyo.
It is our wish that during this upskilling training, we get to sensitize investors and managers on the need to consult with standards with our sister institutions like TRA to ensure that the classification standards are being injected into how they are operating and in how they are investing in the sector.
Collins Kefa, Darubini.